Naitwa Yahya bin Omar. Ana min almadinati ila Mwanza, mimi natoka katika mji wa Mwanza. La maulidu fiha fil madinati ila Mwanza, wala sikuzaliwa katika mji wa Mwanza. Ana maulidu fi baladi Dar es Salaam, nimezaliwa katika mji wa Dar es Salaam. Walakini fi tabihathi al-amar, lakini katika hali ya kutafuta maisha. Wayuwasilu fil madinati ila Mwanza, nikajikuta niko katika mji wa Mwanza. Na nimesafiri usafiri kutoka siku ya jana hata katika mji wa Dar es Salaam, na baada ya hapo majira ya saa 5 jioni mchana asubuhi ya leo nikaanza safari minal madinati ila Dar es Salaam hata ila Kilwa. Nikasafiri kutoka Dar es Salaam hata katika mji wa Kilwa. Ya ikhwani, hadha al-yawm al-awwal, ndugu zangu, leo ni siku ya kwanza kisimamo hiki, na kwa sababu ni siku ya kwanza basi nitakuwa na neno la kusema. Na neno langu leo la kusema ni moja katika masomo muhimu, wahida min darasat muhimu jidda, ni moja katika masomo muhimu sana. Somo hili ili nilifikishe kwenu, nikalipatia kichwa kisemacho adui wa mwanadamu ni nani? Aduwan ila al-insan man huwa, adui wa mwanadamu ni nani? Falimadha darasu kana fi surati, kwa nini somo lije katika sura ya namna hii? Somo limekuja katika sura ya namna hiyo, wala si kwa bahati mbaya, bali kwa makusudi kabisa. Kivipi? Katika ulimwengu tuliokuwa nao, qulu liinsan, kila mwanadamu yatafakaruna fi nafsihi, anatengeneza dhana katika nafsi yake. Aduwa liinsan ukhra, adui wa mwanadamu ni mwanadamu mwenzake. Na katika hili ndiyo maana ikaonekana tumefarakanishwa katika imani, tumefarakanishwa katika dini. Ndiyo leo mtu anaweza akaja katika viwanja hivi vya Maalim Seif akauliza, mani haula yatakallamuna, hao kina nani wanaozungumza? Faqala, akaambiwa innahu linaswaria, hao ni Wakristo. Waqala, akasema lau kana haulai kana limuslimuna, laiti hawa niongea wangelikuwa Waislamu wenzangu, wallahi wa billahi mimi ningehudhuria mhadhara ule. Walakini haulai laisa almuslimuna, lakini hao si Waislamu, nikafate nini katika kitu kama hiko? Sasa mtu wa namna hiyo hajajua adui yake ni nani. Waqala baadhi nasaria, na wanaweza wakasema baadhi ya Wakristo, man haula yatakallamuna, nani wanaozungumza katika viwanja hivyo? Faqalu, wakaambiwa haulai lisabtia, hao ni wasabato. Faqala, akasema lau kana ikhwani fil imani, laiti hao wangelikuwa wenzangu katika imani, basi mimi ningelikwenda, lakini kwa sababu ni wasabato mimi siwezi kwenda. Huyu hajajua adui yake ni nani. Mimi nataka niulize vitabu, ana asalu alkutubu, nataka niulize vitabu, Ma yatakalamuna fihi alkutubu, nini kimeandikwa ndani yake. Na baada ya kujua ambacho kimeandikwa ndani yake, hakika tutajua adui wa mwanadamu ni nani. Ndugu yangu msomaji ni mwalimu ambaye ametangulia wa somo la kaya na familia, ndiye nataka atanisomea maandiko kama ifuatavyo. Na hapa mkononi mwangu nina vitabu viwili, ladayna na Qur'an al-Karim wal Kutub al-Muqaddas. Nina Biblia takatifu na Qur'an Karim. Ninasemaje?
Amina.
Naomba nianze na mstari wa kwanza. Msomaji utanisomea kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 2 mstari ule wa 7.
Kitabu
Waqala fi lughati arabia alkitaba taqwim, kitabu cha Mwanzo surati ithnaini, sura ya pili, 7 min alayati, kutoka katika aya ya 7. Matatakalamuna fil kitab, anasemaje ndani ya kitabu?
nitasoma kwa jina la Bwana.
Ubarikiwe.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Hadha kitaba muqaddas, hii ni Biblia inasema Rabbi lillahi yafialuhu, Bwana Mungu akamfanya mtu min turabi, kwa mavumbi ya ardhi. Endelea msomaji.
akampulizia pumzi ya uhai,
Wanufikha fi anfihi, akampulizia pumzi ya uhai.
mtu akawa nafsi hai.
Now basi anasema wakana linsana nafsi lihayai, mtu akawa nafsi hai. Kutokana na kifungu hicho, Mwenyezi Mungu muumbaji khalaqa linsan min turabi, alimuumba mwanadamu kwa udongo. Ana as'aluka hadha alyaumi, napenda nikuulize siku ya leo, Adam baada al-khalqu, Adam baada ya kuumbwa, kana ma imani, alikuwa ni mtu wa imani gani? Je, Adam kana Nasoria? Adam alikuwa Mkristo au kana Islamia au alikuwa Muislamu? Hapa pana maswali ya kujiuliza. Lakini Mungu kamuumba Adam kwa nini? Kwa udongo. Msomaji endelea. Baada hapo usifunike msomaji, twende mchaka mchaka, linazama hichi. Mwanzo 2:7, rejelea tena kisha uendelee. Kama utakuwa umeipata, kama hauna nisome hapa kichwani. Rabbi lillahi yaf'al insan min turabi, Bwana Mungu akamuumba mwanadamu kwa udongo. Wanufikha, endelea kama umepata.
Bwana Mungu
Sawa.
anasema Bwana Mungu akapanda bustani upande wa mashariki wa Edeni.
Ndio. Ndio. Mmempunguzia sauti huyu. Mkutano huko hapa, mkutano huko nje. Na hapa kesho mlete viti nyie kanisa. Hivi kanisa la Sabato halina viti? Wewe mzee wa kanisa yuko wapi? Punga mkono.
Hayupo.
Hayupo. Mumpelekee ujumbe, kesho tunataka viti hapa. Soma hiyo. Wewe umeshia ngapi? 7. Nenda 15.
15.
Naam.
Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni
Naam. Ukisema bustani, hili neno la Kiswahili Kiarabu inaitwa janna. Ukisema jannatu naim, maana yake ni pepo bustani yenye neema. Kwa hiyo Mungu baada ya kumuumba Adam, Biblia inasema akamweka peponi, jannat, akamweka katika bustani, yani peponi. Tupe habari
ailime na kuitunza.
basi. Mimi nataka tuulizane, yani ukielewa somo la leo, wallahi wa billahi utajua adui yako ni nani. Maana watu wamejitengenezea mipaka kuwa Wale wangekuwa kina Mazinge ningekwenda, angekuwa Sure ningekwenda, nani Kibavu, subhanallah, nikafuate nini? Bro, hujajua adui yako ni nani. Na mwingine anasema angekuwa mlokole mwenzangu ningekwenda, angekuwa Mwanglikana mwenzangu ningekwenda, Msabato, subhanallah, nikafuate nini? Wewe hujajua adui yako ni nani. Sasa baada ya Mwenyezi Mungu kumuumba Adam na kumweka katika bustani peponi, hii ni Biblia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje ndani ya Qur'an al-Karim? Msomaji, wewe msomaji Qur'an, tufungulie maneno ya Allah Qur'ani tuhabarishe, sura 15 sura Al-Hijr 15 28 29
Naam. Naam. Ndio. Qur'ani tukufu 15 28
mpaka 29. Allah anasemaje
mpaka 29.
juu ya maumbo ya Adamu? Anasemaje?
Anasema hivi 15 28 hadi 29.
Sawa, inasemaje?
Anasema naisubirishe nafsi yako.
Ndiyo. Hiyo ya kwako, yangu sura 15.
18. Hii nimesema 18 shehe.
Tumeona hapa ndio shida. Mimi hapa ninayo, ukichelewa naisoma. Wa khalaqna al-insana min turabi, soma Kiswahili.
Anasema na majini
Wewe hiyo 27 nimekwambia 28.
28.
Wewe 27 umepata wapi wewe ahadi?
Haya, anasoma
28
na pindi Mola wako alipomwambia malaika, hakika
alipomwambia sawa, wa idh qala Allah, aliposema Mwenyezi Mungu limalaikati, kuambia malaika, aliwaambia nini?
hakika mimi nitamuumba mwanadamu
Hakika na unaona, anasema inna khaliqul insan, nitamuumba mwanadamu min turabi, naam, ndio unaotokana, naam,
kwa udongo unaotoa sauti, unaotokana na matope yaliyotiwa sura.
nini? Basi kwa sasa hapa tunaambiwa Mwenyezi Mungu ana mpango wa kumuumba mwanadamu kama taktubu fil kitabi al-muqaddas wa kadhalika taktubu fil Qur'an al-Karim, kama ilivyoandikwa ndani ya Biblia, Mungu anaumba Adam kwa udongo. Kadhalika Qur'ani inakuja inasema kweli Mwenyezi Mungu ameumba mwanadamu kwa udongo. Baada ya kumuumba mwanadamu kwa udongo, kitabu al-muqaddas yatakalam dakhil fil janna, Biblia inatuzungumzia alipomuumba alimweka katika bustani. Je, Qur'an baada ya Mwenyezi Mungu kumuumba Adam, swali, alimweka wapi? Wapi alimweka? Haya lazima tuyajue. Msomaji, we msomaji, Qur'an 7:19 19 7:19 Surati Al-Araf, kwa wale wanatufuatilia majumbani, soma hiyo
Naam, ndio 7:19, 7:19 Qurani.
inasemaje?
Qurani 7:19 inasema
Na 7:19 ndiyo Mwenyezi Mungu anasema leo tunataka tutafute adui wa mwanadamu ni nani?
7:19
Soma hadi japo inakuchanganya, ake ndio wale wale.
inasema, na wewe Adam,
Ndiyo wewe Adam,
kaa wewe na mkeo,
sikiliza vizuri. Biblia imetuambia alipomuumba alimweka katika bustani ya Eden, maana yake peponi. Hiki Biblia. Qur'ani inasemaje? Rudia tena msomaji.
na wewe Adam,
Ya Adam, ewe Adam,
kaa wewe na mkeo
skun anta wa zawjuka, kaa wewe na mkeo. Wapi?
katika bustani hii
Fil jannati, katika bustani hii.
peponi.
Vile Biblia imesema bustani, Qur'ani inasema bustani. Kaumbwa, amewekwa ndani ya bustani. Swali, Adamu alikuwa Mkristo? Atuulizane, tutafute adui wa mwanadamu leo nani? Adamu alikuwa Muislamu? Tuache nadharia, Twende katika maandiko. Je, Adamu alikuwa Mkristo? Wewe msomaji, wewe Waibrania
Naam, naam. Waebrania,
12:2,
kitabu cha Waebrania
walladhina yataalamuna lughati arabia, kitabu al-Ibrania thani ashara surati, kitabu cha Ibrania sura 12 ithnaini al-ayat, aya pili inasemaje?
anasema tukimtazama
Naam, rudia tena. Nani? Rudia tena.
Yesu
Anasema faiza nadhara Yesu, tukimtazama Yesu.
mwenye
Rudia tena.
kuanzisha
Man yabdau, mwenye kuanzisha,
na mwenye kutimiza imani yetu,
watamati liimani, na mwenye kutimiza nini?
imani yetu.
Ala, kumbe Yesu ndio kaanzisha Ukristo. Na Yesu anaanzisha Ukristo ni mwaka ambao anazaliwa, anabatizwa. Sasa hapo tunapata sura, Mwenyezi Mungu amemuumba Adam akamweka ndani ya bustani, walakini innahu laisa naswaria, lakini hakuwa Mkristo. Je, we Adamu ulikuwa Muislamu? We msomaji upo?
Naam, nipo.
Qur'an
Ndio. 6
6:101.
Qurani 6,
Acha vitabu vituweke wazi, na mbele kwa neema ya Mungu tutaruhusu maswali, somo baada ya somo, maswali watakuja. Soma hiyo
Qurani 6
101, ndiyo
101. Qurani inasema
inasema. Wewe sio Qur'ani, sema Qur'ani.
yeye ndiye muumbaji,
Subiri kwanza, hakuna kitabu Qur'ani duniani. Soma vizuri wewe,
yeye ndiye muumbaji, yeye ndiye muumbaji wa mbingu na ardhi.
rudia tena. 6:14, rejelea 6:14.
14
6:14 inasemaje?
6:14 inasema 6:14 inasema,
Tupe habari. Naam, naam, ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabii Muhammad, kul, sema ya Muhammad, aseme nini?
je, nimfanye Mola asiyekuwa Mwenyezi Mungu
Naam, nimfanye Mola asiyekuwa Mwenyezi Mungu, ndiyo ambaye
ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi,
walladhi khalaqa samai wal ardi, ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Sawa.
naye ndiye anayelisha wala halishwi?
Naam, anayelisha wala halishwi. Sawa.
Sema,
Mwenyezi Mungu bado anamwambia Nabii Muhammad, sema mimi Muhammad nimeamrishwa
mimi nimeamrishwa niwe wa kwanza
niwe wa kwanza
wa wenye kusilimu, wa wenye kusilimu.
wa wenye kufanya nini? Nataka tutafute Adam. Mwenyezi Mungu amemuumba, amemuingiza peponi. Alikuwa dini gani? Alikuwa dhehebu gani? Tukisema Mkristo, Biblia inamkataa. Tukisema Muislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, anamwamrisha Nabii Muhammad awe wa kwanza katika wenye kusilimu. Mwaka gani? Mwaka 610. Baada ya kutoka wapi? Baada ya kutoka katika pango linaitwa Jabal Hira. Alikwenda akutana na malaika Jibril, akamwambia ikra, soma. Muhammad akasema ana lam yakuna min qaa, mimi si msomaji. Akamrudia tena ikra, hata mara ya tatu akamwambia ikra bismi rabbika ladhi khalaqa, khalaqa al-insana min alaqi. Pangoni nalo tunaambiwa ndio awali minal muslimina, ndio muislamu wa kwanza. Yesu ndio Mkristo wa kwanza. Haya, Adam alikuwa dini gani? Kwa nini Mungu ampendelea mweke peponi? Somo letu la leo, adui wa mwanadamu ni nani? Kwa nini Adam Mungu alimpendelea akamweka katika bustani, akamweka peponi? Jambo moja tu. Lipi? Msomaji upo?
Naam, nipo.
Mwanzo, Mwanzo, Waarabu wanasema takwin, mwanzo, takwin, kitaba takwin, kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo
Surati Thalatha, sura ya 3, wahida al-aya, aya ya kwanza inasemaje?
Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 na ule mstari wa kwanza, Biblia inasema, basi
Inasemaje? Ndiyo, nyoka anatajwa kama shetani. Ndiyo maana wengi wetu tunaposoma vitabu vya Mwenyezi Mungu tunasema a'udhu billahi minashaitani rajim. E Mwenyezi Mungu, tunusuru, tukinge na shetani aliyelaaniwa. Tupe habari msomaji.
nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote
Sawa. Adam yuko peponi anavinjari na mke wake. Tunaambiwa nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote.
wa mwitu aliwafanya Bwana Mungu.
Naam, aliyewafanya Bwana Mungu. Sawa.
Akamwambia mwanamke
Tunaambiwa waqala thauban, nyoka akamwambia mwanamke.
ati, hivi ndivyo alivyosema Mungu,
Naam, ndiyo nyoka shetani anamwambia mwanamke, aidhani hadha qala rabbuka, je, hivi ndivyo alivyosema Mungu wako? Tupe habari.
msile matunda ya miti yote ya bustani?
La taakulu shajarati fi kulli jannati, msile matunda yote ya bustani.
Mwanamke
Al-amraat
akamwambia nyoka,
faqala li thawbat,
matunda ya miti ya bustani
mwanamke anasema thamarat ila aljannati, matunda ya miti ya bustani.
twaweza kula,
Anasema astatia akuluna, twaweza kula.
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani
Walakini, anasema walakini thamarati kana fil wasati aljanna, lakini matunda yaliyo katikati ya mti wa bustani. Tupe habari.
Mungu amesema
Qala lillahi, Mungu amesema la taakulu
msiale wala msiaguse,
wala tamasahu, msiale wala msiaguse. Kwa nini?
msije mkafa.
Na anasema la fasaufa tamutu, msije mkafa. Mwanamke anamjibu nyoka. Nyoka akasemaje?
Nyoka akamwambia mwanamke,
Thaubati faqala ila al-amraati, nyoka akamwambia mwanamke, naam, anamwambia innakum, hakika ninyi, la tamutukum, hamtakufa.
hakika hamtakufa,
Anamwambia hata mkila hamfi. Endelea.
kwa maana
Aiwan, kwa maana sawa ya kwamba
Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
naam, ndiyo, mkifanyeje nini na nini. Komea hapo, usifunike. Lakini sasa nyoka ambaye ni shetani anamwambia mwanamke, anasema Mungu amewakatazeni, innahu ya'lamu, yeye Mungu anajua, yauma taakulu hadha thamarat, siku mtakapokula matunda ya mti huu, yaftauna ainukum, mtafumbuliwa macho, taalamuna hasanati wa saabi, mtajua mema na mabaya. Nyoka anamwambia mwanamke, ikawaje? Tupe habari, tupe habari msomaji.
Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula,
Naam, ya kuwa wafaa kwa chakula,
wapendeza macho,
anasema jamilat ila ainan, yapendeza macho.
nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake
Sawa. Naam, basi akatwaa katika matunda yake akala,
akala, akampa na mmewe,
akampa na mumewe, ndiyo wote wawili wakala.
naye akala.
Wakati huo hawana uzao. Kana Adam wa zaujatihi, alikuwa Adam na mkewe. Mwanamke akachukua akala, akampa na mumewe akala. Baada ya kula ikawaje?
Wakafumbuliwa macho
Wakafumbuliwa macho.
wote wawili, wakajijua kuwa wa uchi,
Naam, ndiyo sasa wako katika bustani Jannati Naim, wakafumbuliwa macho wakajijua wako uchi. Tupe habari msomaji.
wakashona majani ya mti
Sasa ikabidi Waingie gharama, wakati miti wajistiri, wakashona majani ya mti. Sawa?
wakajifanyia nguo.
Naam, ndiyo.
Kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu
Nani akifanyeje?
akitembea bustanini
Anasema wa baada dhalika yastami'una sautu lillahi yamshuna fil janna, wakasikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea katika bustani. Tupe habari.
wakati wa jua kupunga.
Ndiyo,
Adamu na mkewe
Adam wa zaujatihi, Adamu na mkewe
wakajificha kati ya miti ya bustani,
wakajificha kati ya miti ya bustani.
Bwana Mungu asiwaone.
Ndiyo,
Bwana Mungu akamwita Adamu
sikiliza, lillahi yad'u li Adam, Mungu akamwita Adam, faqalahu aina anta, uko wapi?
akamwambia, uko wapi? Akasema,
Qala Adam, akasema Adam,
nalisikia sauti yako bustanini,
astami'una sautika fil janna, nimesikia sauti yako bustanini.
nikaogopa,
Akhafia, nikaogopa.
kwa kuwa mimi ni uchi,
Naam. Adam anamwambia Mungu, tupe habari, tupe habari.
nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia kuwa u uchi?
Ndiyo, Mungu anamuuliza Adam, man aqul laka laisa thauban, nani amekwambia wewe hauna mavazi, uchi? Endelea.
Je,
Hal, je,
umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale?
naam. Anamuuliza hal anta taakuluna thamarati ala taqulaka la taakul, umekula matunda ambayo nilikwambia usiale? Mungu anamwambia Adam, ikawaje?
Adamu akasema,
Faqalat Adam, Adamu akasema
huyo mwanamke
hadhihi liamraati
uliyenipa awe pamoja nami
afaitani kana maana, ulionipa pamoja nami.
ndiye aliyenipa matunda ya mti huo,
Adam anatupa mpira kwa mkewe, tupe habari nikala.
nikala. Bwana Mungu akamwambia mwanamke,
Lillahi faqala liamraati, Bwana Mungu akamwambia mwanamke,
nini hili ulilofanya?
ma hadha tafaluki, nini umefanya?
Mwanamke akasema,
Faqalat liamraati, mwanamke akasema thauban qad qawaba aqulu nikala,
nyoka alinidanganya nikala. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo,
ndiyo kwa sababu umefanya haya.
umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote
Anamwambia almaluni kullu hayawani, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote,
na kuliko hayawani wote walioko mwituni.
ndiyo kwa tumbo, ndiyo na kwa mavumbi.
Kwa tumbo utakwenda na kwa mavumbi utakula siku zote za maisha yako.
Naam. Mungu anamlani nyoka, anamwambia kuanzia sasa kwa tumbo, fi butuni yamshuna, kwa tumbo utakwenda. Waturabi kana tuamika fi kulli yaumi, na udongo utakuwa chakula chako siku zote za maisha yako. Nyoka akalaaniwa, mwanamke pia akaambiwa kwa utungu utazaa, mwanamme kwa jasho utakula. Baada hapo sasa wakahamishwa Adam na mkewe, wakatolewa katika bustani, wakatolewa peponi, mahali pa raha kabisa. Sasa wanapelekwa katika maisha ya shida, wanarudishwa sasa duniani, maisha ya shida. Huwezi kula mpaka ulime, usubiri mpaka vikomae, huwezi kuvila mpaka uwashe moto. Maisha yakawa magumu. Adam katolewa katika bustani. Nani kasababisha kumtoa? Leo nataka ujue adui yako ni nani. Adui wa mwanadamu la haiwezekani kuwa binadamu zake. Hii ni Biblia. Adam kaumbwa, kawekwa peponi, kafanya kosa, katolewa. Tumsikilize Allah Subhanahu wa Ta'ala alipokuja anasemaje ndani ya Qur'an al-Karim kuhusu kisa hiki. Msomaji, sura ya 7,
Naam. Sura ya 7
ay surati Al-Anfal, sura ya 7.
ndio
Naomba niangalizie mstari wa 20 mpaka 23.
20-23.
Kifunguko kinasemaje?
Basi
Ndiyo, rudia tena.
Shetani
Kule kwenye kitabu cha Biblia inaonekana shetani alimdanganya mwanamke wakatolewa. Qur'ani inasemaje? Rudia tena.
basi Shetani aliwatia wasiwasi ili kuwafichua tupu zao
Ndiyo, shetani nani? Ndiyo, aliwatia wasiwasi kufichua aibu zao. Sawa?
walizofichiwa, na akasema, Mola wenu hakukutazeni
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Mola wenu hakukukatazeni mti huu ila.
mti huu ila msije mkawa malaika,
Shetani anamdanganya Adamu na Hawa. Ndani ya Biblia shatolewa tayari, lakini Qur'ani imekuja kisa hiki imekizungumza. Amewaambia, amekudanganyeni Mungu wenu, siku mkila mtakuwa kama malaika.
au msije mkawa katika wanaoishi milele.
Ndiyo, naam, yani msife. Tupe habari.
Naye akawaapia,
Shetani akaapa, akawaapia kwa yakini, ndiyo,
kwa yakini mimi ni miongoni wa wanao kuna sihini.
ndiyo, naam.
Basi akawateka kwa hadaa
Shetani akamteka Adamu na Hawa, akawateka kwa hadaa.
walipoonja ule mti,
Walipoonja ule mti,
tupu zao zikafichuka,
tupu zao zikawa wazi. Tupe habari.
na wakaingia kujibandika majani
Ndiyo, kama Biblia ilivyozungumza, wakaingia kujibandika majani.
ya bustanini.
Sawa.
Mola wao akawaita,
Mola wao akawaita kama Biblia inavyosema, akawaambia nini?
je, sikukukatazeni mti huo na kukwambieni ya kwamba
Je, ndiyo, na kukwambieni ya kwamba
shetani ni adui yenu,
shetani ni nani?
ni adui yenu wa dhahiri?
Shetani ni adui yenu dhahiri.
Wakasema, Mola wetu, tumejidhulumu nafsi zetu,
Naam, Mola wetu, tumedhulumu nafsi zetu,
na kama hutusamehe na kuturehemu, hakika tutakuwa katika wenye ku.
ndiyo, na kuturehemu, hakika madhalimu. Basi natosha. Kwa sasa Adam na Hawa wakaleta toba, lakini toba ilikubalika, lakini hawajarudishwa walipokuwapo. Walifanyeje? Waliondolewa. Vile Biblia inasema waliondolewa, na Qur'ani inasema walifanyeje? Waliondolewa. Tunapata wapi? Surati Bakara sura ya 2 mstari wa 35. Waliondolewa. Sasa huko walipoondolewa wanaenda kuanza maisha mapya. Soma msomaji 2:35 Al-Karim.
Anasema, na tulisema, ewe Adam, kaa wewe na mke wako katika bustani hii,
Na ndio tulisema, ewe Adam, hapo kabla haujafanya makosa, baada ya kufanya makosa wakatolewa. Sogea 36 hapo hapo, soma 36.
na
Ndio
ukawatelezesha hawa wawili,
shetani akawatelezesha wote wawili, ndio ndio,
shetani yule Ibilisi, na akawatoa katika ile hali
akawatoa katika ilhali.
waliokuwa nayo, na tukasema shukeni, na tukasema shukeni,
Naam, tukasema, rudia tena, tukasema shukeni,
nanyi ni maadui ninyi kwa ninyi,
nanyi ni maadui ninyi kwa ninyi, na makazi yenu yatakuwa ardhini.
na makazi yenu yatakuwa ardhi, na mtastarehe kwa muda.
Basi natosha. Kwa hiyo Biblia na kitabu kingine kinasema walitolewa. Sasa walipotolewa ndio wakaishi maisha ya shida, maisha magumu. Lakini nani aliyesababisha kuwatoa? Adui wa Adamu ni Shetani, ndiye adui wa Adamu. Sasa alipowatoa wakaanza maisha magumu. Ndani ya maisha magumu, jambo gani lilikwenda kutokea?
Ndani ya maisha magumu jambo gani lilikwenda kutokea? Kitabu cha Mwanzo sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka wa 3.
Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4.
Na 4:1-3 ilikuwaje?
Adamu akamjua Hawa mkewe,
Kumjua hapo ina maana walijamiana. Adam akamjua Hawa mkewe,
naye akapata mimba, akamzaa Kaini.
akapata mimba, akamzaa Kaini.
Akasema, nimepata mtoto mwanaume kwa Bwana.
Akasema, anasema almawjuduna ibni min rabbi, nimepata mtoto kwa Bwana.
Akaongeza akazaa ndugu yake Habili.
Ndiyo basi, kabla hujamaliza. Kwa sasa tunaona ndani ya maisha magumu huwezi kula mpaka upande, mpaka uwashe moto. Adam anazaa mtoto, mtoto wake wa kwanza akamwita Kaini. Sasa huyu ndio mtoto wake wa kwanza, mwana wa Adam. Baada ya hapo uzao ukaendelea, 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 ukaendelea mpaka hivyo leo mimi na wewe. Mimi nina jina langu, jina langu naitwa Yahya, baba anaitwa Omari, lakini sifa yangu ni mwana wa Adam. Wewe pia una baba yako, wewe una jina lako, una jina la baba yako, sifa yako ni mwana Adamu. Hata aje Muhindi atasema kihindi chake, atasema zindegimere kasamrihe hotaikameri baunga, lakini baguani nehine maskalihe, au ni Wahindi. Atasema yote, mwisho atamaliza, lakini baguani nehine maskalihe. Anasema sisi tumeumbwa na Mungu, Mungu wetu hana ubaguzi, kwa maana sote ni nani? Ni wana wa Adamu. Aje Mchina ataongea Kichina, mwisho saini mwana wa Adamu. Atakuja Baniani, atakuja mzungu, atakuja Mwarabu, ataongea lugha yake, mwisho mwana wa Adamu. Huyu mwana Adamu amezaliwa kabla ya dhambi, anguko la Adamu, au baada ya dhambi? Majibu, amezaliwa baada ya dhambi. Kwa hiyo tumezaliwa katika shida. Laiti kama shetani asingeweza kuwadanganya wazee wetu, huenda mimi na wewe tungezaliwa Firdausi, tungezaliwa peponi, tungezaliwa mbinguni. Lakini bahati mbaya shetani amewatelezesha. Sasa kikao hiki cha siku 14, kikao hiki cha siku 14 tutakachoka hapa ni kikao cha kumtwanga shetani kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye ndiye aliyesababisha. Sasa kwa sababu kuna dini, kuna madhehebu, hatukatai. Shetani ametupiga katika dini, katugawa, tukapata Wakristo, tukapata Waislamu, tukapata Goha, tukapata Hindu, tukapata Shinto, tukapata Kukun, tukapata Budha, tukapata dini karibu 12,000. Shetani hajaridhika alipotukata katika dini, akaja akatupiga katika madhehebu. Ndio unaona kuna Sunni, kuna Shia, kuna Ansar, kuna Ahmadia, kuna Hanafi, kuna Maliki, kuna Shafii, kuna Buhra, kuna Ismailia na kadhalika. Hajaridhika, akaja huku sasa akapiga, akasema kuna Wasabato, kuna Walokole, kuna Wakatoliki, kuna Waanglikana, kuna Lutherani, kuna AIC, kuna Pentekoste. Yaani kapiga kulia, kapiga kushoto. Lakini kikao hiki lengo ni kumtwanga shetani ashindwe kwa jina la Yesu. Sasa wito wangu, kwa sababu ndiye aliyesababisha tukazaliwa katika shida, ndiye aliyesababisha mpaka hivi leo tunaishi maisha ya shida. Wito wangu, uwe Mkatoliki, uwe Anglikana, uwe Msabato, uwe Muislamu, kesho njoo na benchi tukalie hapa. Tufanyeje?
Tumtwange shetani ashindwe kwa jina la Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mkutano, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini kwa sababu Mungu ni mwema, lillahi hasanat, Mungu ni mwema. Baada ya kuona tumeanguka, shetani katudanganya, Mungu akafungua mlango. Mungu lillahi yaftahu albabu, Mungu amefungua mlango. Hadha albabu, huu mlango alladhi yaftahu lillahi, ambao Mungu ameufungua. Ana wa anta dakhilu fil babi, mimi na wewe tunapaswa kupita katika huo mlango. Faidha dakhilu, tutakapoingia katika mlango huo tutarejea pale ambapo mzee wetu Adamu alipofanyeje, alipokuwapo. Mlango ni upi? Ma huwa babu, mlango huu ni upi? Nitaanza kitabu cha kwanza, nitakwenda cha pili. Mlango ni upi, msomaji?
Naam.
Qur'ani kama unaona, kama uoni kesho ta wanasema ngoja panyeshe uone wapi panavuja. Tushaona vitabu viwili, kitabu cha kwanza viti, kitabu cha pili taa. Tutajua tu mpaka tunamaliza, tumeezeka bati. Soma kama utaona.
Qur'ani ngapi?
7:35
7:35.
inasemaje?
7:35.
7:35 msahafu unasemaje? Leo tumalize adui wa mwanadamu ni nani? Lakini Mungu ametupenda kafungua mlango. Sasa mimi na wewe tujitahidi tupite huo mlango. Soma hiyo tuondoke.
Enyi wanadamu,
Naona Mungu amesema ya bani Adam, enyi wana Adam, yani wote. Rudia tena,
enyi wanadamu,
ya bani Adam.
watakapokufikieni mtume,
Wewe sio mtume, mitume. Ama
watakapokufikieni mitume
Kiarabu inasema ya bani Adam yakusuna alaikum ayati, watakufikieni mitume.
miongoni mwenu,
Yani baada ya anguko la Adamu, Mungu anasema mlango uko wazi, naleta manabii, naleta. Rudia tena msomaji,
enyi wanadamu,
ya bani Adam
watakapokufikieni mitume
imma yaati anakum rusulu minkum, minkum
miongoni mwenu, wakakuelezeni aya zangu,
nini? Yakhusuna alaikum ayati.
basi watakaomcha Mungu
Naam. Faman taqwa, watakaomcha Mungu.
na wakatengenea,
Faman taqwa wa aslaha, anamcha Mwenyezi Mungu na akatengeneza mambo yake, anasema la khafu alaihim, haitakuwa hofu juu yao.
haitakuwa hofu kwao
Maliza.
wala hawatahuzunika.
Wala anasema wala hum yahzanuna, wala siku ya kiyama hawatahuzunika. Kwa hiyo Mungu amefungua mlango, analeta manabii. Leo unaposikia Muhammad amekuja, unaposikia Nabii Isa amekuja, unaposikia Nabii Isaya amekuja, Zakaria, Yahaya, Yunus wamekuja, hawa sasa wanakuja kutuhabarisha, jamani, shetani alishawafanyia fitina kawaangusha. Sasa Mungu amefungua mlango, ameleta manabii. Anasema kama tutasikiliza maneno ya manabii wake tukatengeneza mambo yetu, huyu mtu atarejea pale Adam alipokuwapo, yani ataurithi nini? Uzima wa milele.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hadha kitab al-Qur'an al-Karim, hii ni Qur'ani tukufu. Yaftahuna albabu, mlango umefunguka. Falimadha kitaba almuqaddasi fil maftah albabu, je, Biblia inasemaje? Mlango umefunguka? Jibu ndio. Wapi? Isaya 1:18.
Kitabu cha Isaya,
Isaya 1:18 inasemaje?
Isaya 1:18.
1:18 Isaya, soma tuondoke msomaji. 1:18.
Njooni tusemezane,
Sasa Mungu anatuma manabii, miongoni mwa hao ni pamoja na Nabii Isaya. Anasema hal taal atakallamuna, haya njooni tusemezane. Hajaangalia dini, anasema jamani, shetani kashatupiga bao, njooni tusemezane, tutubu katika mstari.
Asema Bwana.
Mungu anasema, rudia tena msomaji.
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Haya, taala takallamuna, njooni tusemezane, asema Bwana. Tupe habari.
Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana,
Anasema dhunubakum in kana ahmara jidda, dhambi zenu zitakapokuwa nyekundu sana,
zitakuwa nyeupe kama theluji;
kana aidan mithlu thaluja, zitakuwa nyeupe kama theluji. Tupe habari.
zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu.
Ndiyo, tupe habari.
Kama mkikubali
Kama mkikubali na kutii, tupe habari.
na kutii, mtakula mema ya nchi. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena hayo.
Bali kama mkikataa mtafanya nini? Nani kasema? Kimefanya nini? Basi kwa hiyo moja kwa moja mlango umefunguka ndani ya vitabu vyote viwili kuwa mitume na manabii wamekuja kutufundisha. Tukisimama katika maelezo, mafundisho ya mitume na manabii, tutarejea pale Adam ambapo alipokuwapo. Kwa hiyo wito wangu siku ya leo, kikao hiki tutayasoma yale ambayo yamefundishwa na mitume na manabii. Nabii Muhammad, Mungu kamtuma aseme nini? Nabii Isa, Mungu kamtuma aseme nini? Nabii Yahya, Nabii Yunusi, Nabii nani? Mungu kawatuma waseme nini? Tukiyajua hayo na kuyasimamia na kuyafanyia kazi, hakika tutarejea katika uzima wa milele. Kwa hiyo adui wa mwanadamu ni shetani.
Amina.
Sasa basi, kwa sababu adui wa mwanadamu ni shetani, Mungu anasemaje? Aya mbili za mwisho, mbili za mwisho. Ya kwanza, msomaji,
Naam. Naam.
Yakobo itafute kwanza, fungua kwanza Yakobo 4:7-8
Sawa. Tayari. 4:7-8 anasema,
inasemaje?
basi mtiini Mungu, mpingeni shetani,
Basi naona anasema yutiu rabbikum, mtiini Mungu, yufariquna lishayatinu, mpingeni shetani. Maana shetani ndiye mbaya, alitufarakanisha. Tunaambiwa basi mtiini Mungu, mpingeni shetani. Tupe habari msomaji.
naye atawakimbia.
Nao atawakimbia. Endelea.
Mkaribieni Mungu,
Mkaribieni Mungu naye enyi.
naye atawakaribia ninyi.
Umemaliza?
Anasema atakaribia ninyi.
Naam.
Itakaseni mikono yenu, enyi wenye dhambi.
Sawa, basi natosha. Kwa hiyo mlango umefunguka na Mungu anasema tumkaribie yeye na tumpinge shetani.
Amina.
Wito wangu katika jioni hii, ikiwa unamwambia Mungu nisaidie, kweli shetani amekuja ametufarakanisha. Leo madini yamekuwa mengi, mamadhehebu yamekuwa mengi, nini kimekuwa kingi. Mungu nisaidie, hata nitakapokufa nikazikwa, basi nitakapofufuliwa niwe ni mwenye kurithi uzima wa milele, niwe ni mwenye kuingia mbinguni. Shetani na hila zake Mungu aniepushie mbali, ni ushinde ulimwengu, ni urithi uzima wa milele.
Amina.
Kama tamaa yako ni hiyo, simama tusogee mbele tupate kuomba. Tusimame tusogee mbele tupate kuomba. Naomba nimkaribishe mtu wa Mungu, mchungaji wa kanisa.